Mgomo wa wahadhiri unapokuwa katika wiki ya nne, wahadhiri hao wa vyuo vikuu walio chini ya muungano wa UASU wameendelea kushinikiza matakwa yao, wakiitaka serikali kuyashughulikia ndiposa warejee kazini. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano huu Constantine Wesonga, wahadhiri hawa sasa wanasema ni sharti walipwe shilingi bilioni 9.7 za nyongeza ya mishahara yao. Hata hivyo, serikali inasema kuwa imetoa bilioni 4.6 za wahadhiri.
And I want to thank Parliament for having seen the lies. And we have agreed that the cost of the CBA is 9.7 billion, as was calculated at Machakos.
Aidha, wahadhiri hawa wamesema kuwa iwapo serikali itawapa bilioni 4.3 basi watarejea kazini. Lakini hii ni baada ya makubaliano baina yao na serikali kuwa itawapa shilingi bilioni 5.4 baada ya muda watakaokuwa wamekubaliana kutamatika. Katibu Mkuu Wesonga akisema kuwa kufikia sasa hakuna makubaliano yoyote ambayo wameafikiana.
That if they have 4.3, we can take, but we'll only call off the strike once we get a firm commitment how the government is going to pay the balance of 5.4 billion. As we talk, we don't have a commitment. So the strike is still on. IPCCF can only engage us with the two things. One, a commitment letter stating how they are going to pay the balance of 5.4. Two, they should only engage us when they have a roadmap of how we are going to negotiate clause 8 items in the return to work formula signed on 26th September 2024. If they don't have a commitment letter, how they are going to pay 5.4, let them not engage us.
Katibu Mkuu Wesonga akizungumzia kuhusu tuhuma za kuwa yeye alifanya makubaliano na serikali kuwa wahadhiri watarudi shuleni iwapo watapewa shilingi bilioni 4.3. Amedokeza kuwa hakufanya makubaliano yoyote na serikali bila kujua kama serikali itakubali kuwapa shilingi bilioni 5.4 iwapo wahadhiri watakubali kurudi shuleni.
Accepted 4.3, but we must be told how we are going to be paid 5.4. Which deal did I accept? Which deal?
Mazungumzo baina ya Wizara ya Elimu na wahadhiri hawa yamezidi kugonga mwamba, kwani bado wahadhiri hawa wamesimama kidete na kusema kuwa watarudi kazini pindi tu watashughulikiwa na serikali. Na huku wakizidi kuwashauri wenzao kutoka maeneo yote nchini kutorudi kazini kwani mgomo bado unaendelea.
Our members, be firm, continue with the strike, even if it ends next year. Thank you very much.
Mary Kyalo, Undugu TV.